Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwaafrika, jina langu naitwa Nico nami ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi.
Mm.
Tumefurahi kukuona sisi wa Afrika ya nawe pia uko hapa kwa ajili ya kutuelimisha.
Asante sana. Mm. Yes.
Ya, tunataka tujadili kitu kimoja kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati, ule mpango wa Israel pamoja na Palestina kubadilishana mateka.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tunataka kujua kwamba umefikia wapi
Mm. Ule mpango hauwezi ukafika popote kwa sababu nia ya Israeli ilikuwa sio mateka. Ndio nia ya nini?
Ya Israel
Nia ya Israeli ilikuwa sio mateka. Nia ya taifa la Israeli au hawa Wayahudi, nia yao hasa ilikuwa ni kuua Wapalestina zaidi ya 100,000.
ili kuwapunguza.
Yes, ili kuwapunguza, lakini kibidi kuondoa utawala wao pale Gaza ili wasiwe wao wanatawala, hasa hasa hawa wazee wa Gaza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sio nia ya kubadilishana nini, kubadilishana mateka. Na ukumbuke siku zote, kwa sababu huyu Myahudi ni kibaraka wa Marekani, lakini na Palestina pia ni kibaraka wa Marekani pia vile vile. Ninamaanisha nini? Simaanishi wazee wa Gaza, hapana, namaanisha Abbas Mahmud ambaye huyu yeye ni nini wa chama kile cha Fatah, lakini hawa wazee wa Gaza wale ndio wa Palestina piwa ambao wao sasa wameamua kupambana. Na kwa nini bwana Niko ninakuambia hivi na kwa nini ninaongea mambo kama haya? Ninaongea hivi kwa sababu lile tukio la yale mafuriko yanajulikana kama mafuriko ya Al-Aqsa, maana yake ile operation ambayo wazee wa Gaza waliifanya, unaambiwa sio wazee wa Gaza walioua raia wa wapi? Raia wa Israeli. Aliyeua raia wa Israeli ni Israeli yenyewe, kwa sababu hawa jamaa walipokuwa wamefika pale kwenda kuwavamia, ilitolewa amri kutokea jeshini ya ndege hivi vifaru na nini, yani wakasema walinde, wahakikishe hawa jamaa hawatoki, kwa sababu ninakuambia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wazee wa Gaza wao hawakuenda pale kwenda kuua raia. So, unanielewa vizuri?
Yeah.
Wazee wa Gaza hawakuenda kuua raia, isipokuwa wazee wa Gaza walienda wakiwa wanataka kuteka askari wa Israeli wale wa IDF ili waende nao kule Gaza, alafu wailazimishe Israeli kwa ajili ya kubadilishana wafungwa, kwa sababu kuna watu wa Palestina wengi tu maelfu kama 7,000 wako kwenye jela za nini? Jela za Israeli. Kwa katika kumlazimisha sasa Myahudi ili Myahudi huyu waingie kwenye makubaliano, kwa sababu wao wanataka wale mateka wao waweze kufanya nini? Waweze kurudi, wale ambao ni wafungwa upande wa Israeli waweze kurudi huku nyumbani. Kwa hiyo walipanga ile operation kwenda kuchukua askari wa IDF na sio raia, na ndio maana wao wenyewe wanakuambia kuwa ile raia kufa na nini, ile ilikuwa ni bahati mbaya, lakini si haikuwa hivyo. Lakini target pia ilikuwa ni kambi za jeshi la Israeli, target pia ilikuwa ni kambi za nini, kambi za Israeli ambazo ziko karibu na Gaza au mji wa Gaza. Kwa hiyo sasa wakati hawa wazee wa Gaza wamefika pale kwenda kuwachukua, hawakuchukua askari, wakachukua mateka wa kawaida. Unaambiwa walipewa amri, na amri hiyo ilikuwa askari waliambiwa wazuieni hao watu wasitoke, na ikibidi hata kama askari wetu watapata injury au watajeruhiwa, hata kama wakifa wachache sio mbaya, kwa sababu hatutaki kuingia kwenye makubaliano ya nini, ya kubadilishana mateka. Na ndio maana unaona kibarua kimekuwa kigumu. Israeli sio kuwa na shida na wale mateka ambao huko wanasema kila siku nimeenda huku, nimeenda kuwakomboa mateka. Nia yake ni kutaka kuiangamiza Palestina. Nia ya Israeli sio mateka, sio kukomboa mateka. Nia ni kulazimisha Israeli, yani nia ni kuiangamiza Palestina. Na hapa umeona watu wengi sasa wanajaribu kuongea kuwa hapa dawa ni two state solution, mataifa mawili, ambayo hata Tanzania pia tumeongea hivyo pia. Umeona, yani Tanzania nimeona ni posti moja ambayo wanasema rais naye amekubali hiyo, amesema sasa haya mauaji yanayoendelea, maana sasa hivi ni watu 28,000 wameshakufa pale wapi? Pale Gaza. Kwa sababu haya mauaji yanayoendelea, na sisi tuna support hiyo two state solution ili Wapalestina wawe na taifa lao na Wayahudi wawe na taifa lao. Ni mtu mwenye akili kichwani ambaye hatumii roho peke yake ndio anayeweza kuongea haya anayoyaongea, lakini watu wanaotumia roho haoni kuwa wale Wapalestina wanaokufa ni watu. Atasema tu kwa sababu Israeli ni taifa la Mungu, wacha liendelee kuwapiga. Hiyo ni ujinga kichwani.
Mimi nataka kufahamu kwamba yani huyu kiongozi wa Palestina ambaye umemtaja hapo awali, Abbas Mahmoud, pamoja na hawa Hamas, wanawezaje kufanya kazi ndani ya sehemu moja, ndani ya mji mmoja?
Abbas Mahmoud.
Kwa sababu hawa tayari wana utofauti. Wanawezaje kufanya kazi kwenye sehemu moja? Inakuwaje hapo?
Hawa sio wanafanya kazi sehemu moja, bwana Niko.
Yeah. Yeah.
Hawa ni mamlaka ya Palestina.
Mamlaka.
Yes, na kiongozi wa mamlaka ya Palestina ni Abbas Mahmoud. Lakini hawa wazee wa Gaza wao wako kwenye ukanda wa Gaza kwa sababu ni watu waliokuwa na misimamo. Kwa hiyo ina maana wao wako kwenye ukanda wa Gaza, lakini ni wa Palestina. Umeelewa? Na wao pia hawa kuingia kwanza kunyukana na Myahudi, wanachokitaka wanataka hii Israeli, Palestina ambayo iko huru, ndicho wanachokitaka.
Yeah.
Manake lijitegemee liwe taifa, sio mamlaka ya Palestina. Iwe ni taifa la Palestina lenye uhuru, lenye kujiamulia kama mataifa mengine yalivyo na uhuru wa kujiamulia. Kwa ndivyo hasa ndio yani sio kuwa eti maana huyu Abbas Mahmoud yeye ni kiongozi wa ile mamlaka ya nini ya Palestina. Na pale Gaza wanaoongoza ni hawa wazee wa Gaza ambao ni nani? Ni Hamas. Kwa sio mwingine. Kwa hiyo ndio maana, lakini ukiongelea swala la imekuwaje hawaelewani, unajua ndivyo ilivyo, kwa sababu sasa hawa wameona kuwa hata naye Abbas ni mtu haeleweki, ni mtu haaminiki, ndio maana wameamua kupambana wao wenyewe.
Sasa kwa sababu huyu Abbas Mahmoud pamoja na wazee wa Gaza wao wana utofauti kidogo, hawaelewani kisiasa, tunaelewana? Sasa kuna uhakika kwamba huyu Abbas Mahmoud anaweza akawatumia hawa Waisraeli kuwapitisha kwa ajili ya kuwashambulia hawa wazee wa Gaza?
Hapana, yeye ni Mpalestina pia, lakini yeye chama chake cha Fatah wanasema ni watu wanaoamini katika katika diplomasia zaidi.
Yeah, yeah. Yeah.
Wakati hawa wao wazee wa Gaza wanasema kuna wakati diplomasia haifanyi nini? Haifanyi kazi. Kwa lazima tutumie nini? Lazima tutumie nguvu, kwa sababu diplomasia ikigoma manake ni kuapply nguvu, kama Netanyahu yeye anavyosema kuwa hii diplomasia haifanyi kazi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuapply nini? Ile nguvu ambayo ni nguvu ya nini? Nguvu ya kijeshi. Kwa hiyo ye mwenyewe mwanzo alianza kuongea, lakini alipoona yale mauaji akaanza kusema, oh, sasa kwa nini Myahudi anaua watu wengi sijui nini na nini. Ni ule ule tu unafiki, kwa sababu ya na hiki ninachokuambia kuwa Waarabu wamesalitiana wao kwa wao. Hamwezi mkaona mwenzenu anapigwa na nyinyi mpo kimya tu. Hamwezi mkaona wenzenu anakufa nyinyi mpo kimya tu, hamuongei kitu chochote. Sasa hivi mapigano yamehamishiwa huku kunaitwa kwenye mji wa Rafah. Huku Rafah ndio yamehamishiwa mapigano, ambako sasa operation Israeli anaenda kuanza operation mpya huko Rafah. Waarabu wako kimya, mataifa haya yako kimya, na watu wengine wako kimya, na wengine ndio wanazidi kuisupport Israeli endelee kuchochea moto, kwa sababu lengo la Myahudi ni kuua Wapalestina 100,000. Lengo halijatimia. Lengo sio mateka. Ingekuwa ni mateka kwenye ile wakati anawaamuru IDF kuwa zuieni hao jamaa Hamas wasitoke, kwa sababu alijua kabisa hawa wakichukua mateka itawalazimisha Israeli waingie kwenye mazungumzo. Ilikuwa sio lengo hilo la Mwisraeli. Lengo la Myahudi lilikuwa ni kuwafutilia mbali hawa nini wazee wa Gaza, ikiwezekana watu 100,000. Kwa mpaka tunavyoongea hivi sasa hivi ni watu 28,000 wameshaaga dunia, wakiwemo watoto 10,000. Ndilo lengo la nani? La Myahudi, na ndio maana amehamishia operation huku kunakojulikana kama Rafah au mji wa Rafah. Kwa ndio maana yake.
Natamani kufahamu kwamba umesema kwamba huyu Mahmoud kwamba amekaa kimya, hajazungumza kitu chochote kuhusu mapigano ambayo yanaendelea pale wapi.
Amezungumza, lakini ni ile basi tu
Ya, nataka kufahamu sababu zingine ambazo zinapelekea yeye kuitwa kibaraka wa Marekani. Ya, sababu gani ambazo zinapelekea zingine?
Kwa sababu sasa wewe unaona ndugu zako wanapopigwa, alafu nao umekaa kimya na hakuna chochote unachokifanya, kwa sababu Palestina wanajeshi, sio kuwa hawana jeshi, na jeshi hilo ndio lingeweza kuwasaidia ndugu zao hawa watu wa Gaza, lakini bado wao wamekaa kimya tu, wanaangalia tu, pamoja na kuwa wanajeshi kubwa, jeshi zuri, lakini wanaangalia tu, hawajapeleka kule.
Yeah. Yeah, yeah.
Na mwanzo kabisa ile, yani ilikuwa inaonekana kama Mahamudu naye ni kama alikuwa anawalaumu wazee wa Gaza, na katika kwenye hizo lawama sasa ndipo ambapo watu wakasema hapana, huyu naye ni kibaraka tu wa nini wa Israeli, kwa sababu Mataifa ya Kiarabu, okay, Israeli anaanzisha operation nyingine kuipeleka huko kwenye mji wa Rafah, lakini mataifa ya Kiarabu yenyewe ndio yana ushirikiano wa kiuchumi, ushirikiano wa kijeshi, ushirikiano wa ulinzi na kubadilishana wakati mwingine taarifa na taifa la Israeli ambalo linaua Waarabu wenzao. Ndio maana wanasema Waarabu wamefanya nini? Wamesalitiana wao kwa wao. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mimi nakushukuru sana.
Isaya, asante sana mwalimu.
Asante, asante.
Asante sana. Tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwaafrika, usiache kulike, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.